Yes bwana, kama zipo ishu ambazo zimeteka mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na vitu kama hizo, ni moja kati ya ishu hii ambayo inahusiana na familia ya Bwana Masanja mkandamizaji na mke wake Monica. Of course, yamesemwa mengi hapa na vipo vingi sana vimezungumzwa kuhusiana na hili sekeseke ama sakata la Bi Monica kutembea na katibu wa kanisa lao la Feel Free Church ambalo linaongozwa pia na mchungaji Masanja. Of course Masanja watu walimfahamu katika tasnia ya uigizaji wa comedy na baadaye akaja kuibukia katika masuala mazima ya dini na kuwa mchungaji. Of course watu wamempokea pia vizuri kwa sababu jambo la dini ni jambo kubwa. Of course kama mtu ameamua kumuona Mungu na ameona kuna Mungu ndani yake na ameamua kuhubiria watu neno la Mungu na kulitangaza neno la Mungu, of course ni kitu kikubwa sana. So nilikuletea pia issue hii ya kwamba mke wa Masanja amezua tafrani kidogo, na Masanja hakuwa Tanzania mara baada ya sekeseke hili kutokea, alikuwepo nchini Marekani. So Masanja amerudi na yapo maamuzi ambayo inasadikika ameyafanya, yani kuna vitu vikubwa ambavyo amevifanya mara baada ya hili kutokea, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawako upande wake, wengine wakimshauri vizuri, wengine wakimshauri vibaya, wengine wakimsema vibaya Monica, lakini jamaa nimependa hili kwa sababu amekuwa kimya, yani hajaonesha reaction yoyote kama jambo limemgusa kiasi gani, jambo linamkera kiasi gani. Hajataka kuonesha hii katika mitandao ya kijamii kwa sababu labda ametumia akili nyingi sana, ama yuko na washauri wakubwa sana ambao wamemfanya atulie kwamba Bwana Masanja, keep calm, hili swala liko kifamilia zaidi, kama ukilipeleka katika mitandao ya kijamii zaidi linaweza likakuumiza zaidi, kwa sababu comment za watu zimekuwa ni mbaya sana wakati wote, wengine wakitoa comment za matusi kabisa, wengine wakitoa maneno ya kashfa ambayo yanaumiza. Of course mtu kama ni mke wako umemuoa, alafu mtu akaja akaongea maneno ambayo sio mazuri, na kama ambavyo watu wengine wanasambaza video ambazo sio za maadili, video za ngono zikimuonesha mwanamke akiwa yuko katika tendo. Haijasadikika moja kwa moja kwamba je, yule mwanamke ni Monica ama sio kweli, lakini ukweli ni kwamba yule mwanamke sio yeye Monica, na jeshi la polisi pia limeweza kuthibitisha hilo kwamba Monica hakuwa na mahusiano na katibu wa kanisa ambaye kwa sasa ni marehemu. Of course marehemu pia naye ameweza kuzua hiyo sintofahamu mara baada ya kuacha ujumbe mzito ambao ulikuwa akielezea mahusiano yake yeye na huyo Monica ambaye ni mke wa Masanja. Of course sasa hapo maswala yamekuwa ni mengi, tumuelewe nani na nani na nani, nani mkweli nani mwongo katika hili. Ndipo ambapo kitendawili na vitendawili na mawazo ya watu wakiwa wanajiuliza, tumwamini nani? Tumwamini katibu ambaye kwa sasa ni marehemu ambaye alisema alikuwa akitoka kimapenzi na Monica ambaye ni mke wa Masanja, ama tumwamini nani? Tumwamini jeshi la polisi ambalo linasema katibu hakuwa na mahusiano na Monica mara baada ya kufanya uchunguzi wao na vitu kama hizo. So Masanja naye mpaka sasa hivi hajaamua kitu chochote, yani bado tu yuko kimya. Huenda ikawa washauri wake, watu wake wa karibu, kutokana na situation hii kubwa ambayo anaipitia, wamemwambia labda atulie kwanza, ili mradi tu aweze kutoa yale yaliyokuwa mazuri. Na of course amerudi kutokea nchini Marekani, sasa hivi yuko nchini Tanzania, na tusikilizie lolote linaweza kutokea kwa sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni Bongo Trend TV, nimeamua nikusogezea muda wangu hili na wewe uweze kuenjoy, uweze kupata kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa kile ambacho kitakuwa kinatokea, basi mimi nitakujuza. Niko hapa kwa ajili yako kwa sababu I was born to do this, I was born to make you unapata zile information kwa wakati. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa wewe bado, basi wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote ndani ya Bongo. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.